Behind the story ya Gigy Money na mtu ambaye anatajwa kuitwa kufahamika kama Chuma. Nana Mapozi ndo alikuwa kiunganishi cha wawili hao. Ukweli uko vipi?
Yes, mimi mtoto wa mji huu.
Mtoto wa mjini.
Kwa hiyo lazima tofauti vitu viwili tofauti. Mtu kuniingia mimi kesho asubuhi nipo kwa mganga. Baki shiriki naipenda balaa, napenda kuloga balaa, napenda kuloga kuliko kula. Yaani sasa hivi mtu kidole kikiniuma tu kidole, naangalia ramli kwa mganga.
Unaloga bala. Lakini kujikinga si anaenda tu kujisafisha.
Yaani lazima hamna binadamu wasiologa bro. Tunalogana sana mjini.
Sio.
Mpaka binadamu ndio wao wao, nimwachoka binadamu. Na kula nao na lala nao na mkaraki nimwachoka. Mganga wangu.
Niambie.
Mmemsikia mganga huyu? Hapa nahojiwa hapa naambia mimi napenda kula kuliko kula. Yaani napenda sipendi kula. Napenda kuloga kuliko kula. Yaani si masaa 24.
Ah, sana sana, hiyo sio uongo.
Naambia mganga wangu Mariu ananijua masaa 24 ipo kwa Mariu. Mimi napenda kuloga balaa.
Yaani wewe mtenge unaoga mpaka nyota umenishinda mwenyewe mganga, sina kuwaje.
Mmemsikia mganga huyu? Mmemsikia mganga?
Mtoto analoga mpaka amekushinda mganga.
Yaani kanishinda nyota mtenge wewe, inabidi mimi mwenyewe nijipandishe upya.
Story ilianza kwenye Mange Kimambi app, Gigy Money yachafua hali ya hewa. Story ikawa kubwa sana kunako mitandao ya kijamii mpaka this time ambayo tunafanya interview hii na Nana Mapozi. Ni moja kati ya story kubwa ya entertainment ambayo inazungumzwa kwa sasa. Gigy Money ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Story yake imekuwa na ukubwa kutokana pia na ukubwa wake wa namna ambavyo amekuwa akitrend kutokana na matukio mbalimbali. Nana Mapozi ni rafiki mkubwa sana wa Gigy Money, lakini ni mtu pia ambaye amehusishwa kwenye haya matukio ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tukaona sio mbaya bwana, tukae tuketi dakika kadhaa na Nana Mapozi tuweze kujua bwana hali ya dada yetu Gigy Money iko vipi baada ya hii story ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini je, kile ambacho kimezungumzwa kuhusu Nana Mapozi kina ukweli gani? Karibu sana ukaweze kufahamu na kuenjoy kile ambacho tutazungumza na Nana Mapozi. Nana Mapozi, uko poa dada yangu?
Poa.
Story zilianzia kwa Mange Kimambi kule, Gigy Money achafua hali ya hewa, rafiki yako, swaiba wako, ndugu yako ambaye mnashare sana vitu vingi. Baada ya kuona ule ukurasa wa Mange Kimambi, ulichukuliaje kwanza wewe kama dada yake? Nahisi ulilichukua kama la kwako.
Mimi nimemchukulia Mange kama atafuta kiki.
Mange anatafuta kitu. Ni story ambayo sio nzuri sana kwenye jamii.
Mange atafuta kiki.
Mange anatafuta kiki yake imemchafua rafiki yako,
Yes.
imekuumiza kiasi gani?
Iliniumiza, nilikuwa kama na msiba, lakini naona sasa hivi ashaisha, mambo yashakaa sawa. Kwa hiyo kila kitu kinaendelea, kila mtu maisha mengine yanaendelea. Maisha mengine yanaendelea.
Kwa upande wa Gigy Money ambaye ni rafiki yako wa karibu, ameipokea vipi story hiyo, lakini namna ambavyo anaishi nayo sasa, kwa sababu ni story ambayo sio nzuri.
Nikuulize swali. Wewe una mtoto?
Hiyo
Una familia? Leo mtu akuchafua utajisikiaje?
vibaya.
Basi naye pia alichafuliwa akajisikia vibaya, sema sasa hivi maisha yake mengine yanaendelea. Basi.
Kuna hatua zozote ambazo amefikiria?
Happen na maisha yake sasa hivi.
Hajafikiria kufanya hatua zozote?
Hamna hatua yoyote. Afanya hatua yoyote ya nini? Ya nini Yesu? Mpaka achukue hatua yoyote ya nini?
Dhalilisho.
Amezalilishwa huko na huyo Mange. Mange sijui Mavi huko sijui mwenyewe. Lakini maisha yake sasa hivi yanaendelea na business zake zinaendelea kama kawaida.
Voice note zilipostiwa kwa Juma Lokole, lakini jana Official Nai pia akathibitisha tena kwamba bwana Nana Mapozi ndo coordinator, wazungu wanaita coordinator, ndo kiunganishi cha haya matukio. Kuna voice note ambazo zilipostiwa kwa Juma Lokole, mtu akizungumza kwamba behind the story ya Gigy Money na mtu ambaye anatajwa kuitwa kufahamika kama Chuma, Nana Mapozi ndo alikuwa kiunganishi cha wawili hao. Ukweli uko vipi?
Sio kweli.
Sio kweli. Wamemsingizia Nana Mapozi.
Mimi sio muunganishi wa watu.
Jana Official Nai lakini pia amezungumza kwamba huyo mtu ambaye ameonekana kwenye hayo matukio ya Gigy Money ashahangaika sana kumpata Official Nai, na wewe ndio ulikuwa unampigia chepua ampate Official.
Ukishanesa ataka kiki. Ataka aende na trend na yeye. Maana kaona Nana azungumziwa, jua Nana atampa kiki. Afu sina muda kumpa mtu kiki sasa hivi. Afu yeye ni mtu wa kuja. Yeye ni mtoto wa mjini, mimi mtoto wa mji huu.
Maana Official Nai mtoto wa mjini.
Yes, mimi mtoto wa mji huu.
Mtoto wa mjini.
Kwa hiyo lazima tofauti vitu viwili tofauti. Alafu mimi siingiliki ovyo ovyo kaka bro.
Mtoto wa mji huu.
Mtu kuniingia mimi kesho asubuhi nipo kwa mganga. Baki shiriki naipenda balaa. Napenda kuloga balaa, napenda kuloga kuliko kula. Yaani sasa hivi mtu kidole kikiniuma tu kidole, naangalia ramli kwa mganga.
Unaloga bala. Bwana hapa Official Nai huyu.
So night, yani nikiumia kidole sasa hivi. Alo mganga wangu Mariu. Naomba nakaizia hapo kidole changu kimekunjika kidogo.
Sasa akikutajia mtu sasa huyo
Ndio na sambamba yoyote yani wewe. Mimi napenda kuloga bro kuliko kula. Napenda uchawi kuliko kula. Sasa hivi nikiumwa tumbo nipo kwa mganga.
uko kwa mganga.
Nakata mwezi. Nikiumwa kichwa kwa mganga.
Hujamshauri Gigy mwende mkamloge Mange Kimambi.
Yaani Mange mimi sijaamua kumloga kama namloga dakika 0 na vile chembamba kama nzi. Na mgongo nani namloga dakika 0 tu Mange. Yaani kiamua kumloga Mange, yaani uchawi ninavyopenda mimi, uchawi shiriki yangu mimi, Mange mji huu anapotea.
Kumbe kule kule aliko anaweza akapigwa chuma.
Anapotea dakika 0 tu. Yeye ndio hivyo. Au nipige simu mganga wangu hapa usikie. Nikiloud speaker.
Ni chuma hii.
Yaani akiamua mganga wangu dakika 0 Mange analogeka.
Hatari.
Yeah.
Silki unaipenda.
Yaani naipenda vibaya. Yaani wewe kwa nipige simu mganga wangu umsikie. Yaani naipenda shiriki vibaya.
Yeah.
Yaani dakika 0 mimi maana analogeka. Mimi napenda uchawi vibaya. Yaani napenda kuloga masaa 24 naloga.
Hebu mwambie bwana kuhusu sasa aliyemchafua dada yetu Gigy Money tunamfanyaje?
Yaani akome, mwambie yaani ajiandae kwanza. Yaani simuachi.
Mange Kimambi.
Simuachi ajiandae. Yaani ajiandae simuachi.
Yake inatumika mganga wewe.
Yaani hamna mganga anatumia anapigwa na watu wengi.
Mganga ni hatari.
Yaani ajiandae. Yesu mavi. Yesu mavi. Mimi mkojo. Tutakutana.
Ushawahi kwenda kwa huyo mganga wako kwa sababu ya mapenzi?
Ah, mapenzi mimi naweza. Mimi silogi mapenzi.
Mapenzi uloge.
Ila mwanaume kama sikuelewi pia nakuloga. Mapenzi naweza, ila kama mwanaume sikuelewi nakuloga.
Yaani kama mwanaume humuelewi ndio unaroga.
Namloga vizuri tu bila hata wasiwasi. Sio shida zangu mimi kuloga.
Lakini uloge upate mwanaume.
Bro, mimi naloga balaa. Napenda shiriki kuliko kula. Hivi unajua kuna mtu yule mwingine yani kula yake, yani kula yake anajinyima asile. Ila kwenye kuloga, sijinyimi. Wewe.
Bora usile lakini
Yaani bora nisile, bora nisipendeze. Bora nisivae nguo mpya. Bora nisivae nywele mpya kwa jioni jioni, ila kuloga niloge. Mganga anatumika balaa. Avujua.
sasa mtu anaweza kauliza kwamba kama unaweza usile kwa ajili ya kuroga, unaroga ili iweje?
Naloga ni maisha yangu tu endelee na mwili wangu kama hivyo binadamu kibao wanafanyia husda, husda hasada. Nataka nikachomezie dawa za husda za hasada. Hey, kaka, dunia hii.
Walimwengu wabaya.
Ah, we. We. Wewe kaka.
Walimwengu wabaya.
Wewe. Jamani mganga naye anatumika balaa. Mganga na watu jamani. Hey.
Sasa mashosti zako nao kuzunguka huwa huamini.
Yaani mimi jamani nishakwambia kwa binadamu sasa hivi simwamini mtu yoyote, hata karibu wako pia mbaya wako. Kwa sababu mimi na adui yangu adui yangu pia rafiki yangu akawa, yaani adui yangu mimi, rafiki yangu akawa rafiki yake. Sasa kuna nini hapa? Sasa kuna uadui huo?
Poteza.
Kwa hiyo mimi katika maisha yangu bro, nikiamka asubuhi masaa 24, sio kama si swali. Kuswali na swali, Mwenyezi Mungu namjua, lakini mimi sasa hivi masaa 24 mimi nipo kilingeni. Masaa 24 nipo kilingeni. Nakipenda kilinge kuliko kula. Napenda kuloga kuliko kulala. Yaani usingizi wangu tunalala kwa mashaka. Unajua mtu analala hebu angalia sijawachai wakaja bure mndani kwangu. Unaangalia pembeni, unaangalia kwenye pembe hizi nne hizi. Nakatokea mchawi ndani kwangu sasa hivi. We kaka, mimi napenda kuloga kwangu hadi nina vyungu.
Hatari.
Yaani nina kila kitu kwangu, nina mizimu ya uganga.
Yaani ushakuwa kama mganga.
Yaani kaka, mimi napenda kuloga balaa. Kwa hata chuma mwenyewe ajipange, kwa sababu subiri mganga wangu.
Wewe na
Niambie.
Mmemsikia mganga huyu? Hapa nahojiwa hapa, naambia mimi napenda kula kuliko kula. Yaani napenda, sipendi kula. Napenda kuloga kuliko kula. Yaani si masaa 24.
Sana. Sana, hiyo sio uongo.
Naambia mganga wangu Mariu ananijua masaa 24 ipo kwa Mariu. Mimi napenda kuloga balaa.
Yaani wewe mtenge unaoga mpaka nyota umenishinda mwenyewe mganga, sina kuwaje.
Mmemsikia mganga huyu? Mmemsikia mganga?
mtoto analoga mpaka amekushinda mganga.
Yaani kanishinda nyota mtenge wewe, inabidi mimi mwenyewe nijipandishe upya. Kila siku piganisha nyota yeye kazidi juu, inakuwaje sasa?
Na hapa namwambiaje kuna interview nafanya hapa namwambiaje? Mimi sasa hivi Nikiumwa kidole nipo kwa mganga. Asubuhi nikiamka kwa mganga. Tumbo kwa mganga, masaa 24 naloga. Muda wote naloga naoga dawa.
Kwanza kesho tunafanya kafara nini shehe?
Kesho kafara mbuzi najua.
Ndio jitahidi, mimi naenda Zanzibar ishatumiwa nauli enda kikazi.
Haya, na kafara mbuzi kesho. Umenisikia bro?
Kesho kafara la mbuzi hatari.
Ndio hivyo yani. Mganga wangu ndio masaa 24. Naloga masaa 24 yani. Nikiamka
Sio kuloga na kukaanga mambo yako naibua na kaanga vizuri.
na kukaanga mambo yangu. Umemsikia mganga anikumbusha.
Sio kuloga, tunakumkaanga.
Yaani mganga anikumbusha vilinge wewe.
Yaani huyo anayeongea huyo kama kuamini, chukua picha yake ndio tumkaange.
Alika ukange na wewe.
Tumkaange Mange Kimambi.
Mimi akanimloge Mange Kimavi. Marius alikwambie. Yaani huyu Mange unataka nimpoteshe, nataka Mange huyu Mange huyu. Nataka
Oh.
nimpoteshe, sio nimfanyaje naita. Nimsaulisha kwenye ule mji wa Marekani. Yesu aishi Marekani. Nataka apoteke kwenye mazingira ya kutatanisha. Aiza afe.
Hapana, usimfanyie hivyo.
Yaani namfanyia hivi Mange Kimambi kwa sababu ni mshenzi. Yaani Mange nataka niendeleze kwa nataka nimkaange Mange, alafu nimzike makaburini.
Hapana, usimfanyie hivyo dhambi. Mimi sijafundisha hivyo.
Namfanyia hivyo Mange, nakwambiaje?
Nafundisha watu vizuri bwana.
Mange lazima nimloge, namzika makaburini, namkaanga, namfanyia kafara kubwa sana Mange.
Hapo hivyo sitaki bwana.
Yaani utafanya tu hiyo kafara, lazima ufanye hiyo kafara.
Mganga huna baya. Ana hatari. Mganga anakushtua kabisa kama kesho tuna kafara
Yes.
la mbuzi.
Yes.
Kuweka mambo sawa.
Yes, of course.
Hivi mtu anaweza akasema kwamba hivi
Wewe ushamwona dada yangu Nicki Minaj ameshuka kinyota. Mimi nilimchukua dada yangu Nicki Minaj nikampeleka mpaka kwenye kilinge changu. Nicki Minaj yule. Nimemtoa Marekani siku hiyo alikuwa anaumwa tumbo usiku. Nikamwambia panda ndege ya usiku dada yangu.
njoo
Njoo. Nikamchukua Daniki mpaka kwa mganga wangu. Anafika pale amelala tu hivi. Tumbo limepona. Kumbe alimwekea vitu tumboni. Unaelewa?
vitu vikachomolewa. Kakaa sawa.
Mpaka leo Daniki ipo fresh.
Gigi pia unampelekaga huko.
Gigi ya dialogue, Gigi yake ni nzuri. Watu tu wanafanya tu husda na hasada. Kwa hiyo zile husda hata ukimwomba Mungu ukiswali tu zinaondoka husda na hasada. Ila kuna ule uchawi mkubwa unapambana nao. Mungu akamwambia na wewe jisaidie, mimi nikusaidie.
Lakini kujikinga si anaenda tu kujisafisha.
Yaani lazima mna binadamu wasiologa bro. Tunalogana sana mjini.
Mna si hero.
Mpaka binadamu ndio wao wao, nimwachoka binadamu. Na kula nao na lala nao na mkaraki nimwachoka.
Ushachoka sana.
Binadamu wabaya. Binadamu cheka naye, kula naye, lakini wachawi ndio wao wao.
Wachawi wanakuzunguka.
Yaani hao.